Profesa James Njiru wa Kenya ndiye atakayekuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya maendeleo ya uwezo Afrika, ukipenda AICAD, kutoka kwa Profesa Dominic Byarugaba wa Uganda ambaye amehudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 6 sasa. Kedrace Turyagenda atahudumu vilevile kama katibu mkuu wa elimu na vilevile michezo nchini Uganda. Nafasi yake Caroline Mombo wa Tanzania. Daktari Kedrace atahudumu kipindi cha miaka 2.
We want to see that this rich continent is maximally benefiting from the quality of its human resources, and AICAD can position itself through the work we are doing to get there.
Tunahitaji kupata fedha kwa ajili ya kuendesha mpango mkakati wa AICAD, na tunafahamu pesa huwa hazitoshi siku zote. Katika level ya nchi husika, nchi ina mahitaji mbalimbali na fedha, kwa hiyo ina mipango yake ya ndani.
As the continent of Africa and the nomenclature of AICAD, African Institute for Capacity Development, stands, it's important that we leverage on the influx of other continents into our great continent, Africa.
I hope as I come in as a new director, I'll be able to enhance what he has done, and bearing in mind the vision of this institution to be an African institution in terms of capacity building to alleviate poverty, which is the key thing in our government vision. You look at the vision of Uganda, Tanzania, and Kenya, we are talking about capacity building.